KASACO TV, we make it happen.
Yes, ujambo na karibu katika Mshike Mshike viwanjani kwa siku ya leo. Ni Sharp Boys dhidi ya AFD Maendeleo ambao wanakuja kuzitafuta tiketi ambazo zitawavusha kwenye hatua ya nane bora. Ni katika uwanja wa Etura Stadium, uwanja ambao wengi wamefia hapa na wengi wameponea hapa. Moja kwa moja Sharp Boys wakiwa wametuwakilisha na uzi wenye rangi ya blue kama kawaida yao, na imekuwa ni utaratibu wao kwa siku nyingi sana, huku wakiongozwa na Chiza David akiwa na uzi namba 1 mgongoni, kuna Honemi namba 4 mgongoni, kuna George namba 12 mgongoni, kuna Niokwizera namba 14 mgongoni, kuna Onespo namba 11 mgongoni, kuna Ejid namba 10 mgongoni, kuna Desire namba 7 mgongoni, kuna Celestine namba 5 mgongoni, kuna Saleh namba 13 mgongoni, kuna Jote namba 8 mgongoni, kuna Sefane namba 13 mgongoni, huku Magudi Faza wa zone ya pili ya AFD Maendeleo wakiwa na uzi wenye rangi ya kijani na kaptula za orange wanaongozwa na Hussein Mpenda. Kuna mchezaji machachari kwelikweli Rashid, kuna Ruhori, kuna Wilonja, kuna Daud, kuna Wilonja tena, kuna Rashid, kuna Lusanga na kuna Ludunga na Thomas, na hawa ndio wachezaji 22 ambao wanakuja kukabili huu mchezo katika namna ya kutafuta tiketi moja kwa moja za kuwapeleka kwenye hatua ya nane bora. Ni nafasi nzuri kwa kila mmoja kutafuta njia ya kufanya. Kama kawaida, unakuwa ni utaratibu wa timu nyingi sana. Sijui huwa wanafanya maombi aidha kuna nini huwa wanakinena hasa wakiwa katikati ya nyavu, lakini pia bado Sharp Boys wameweka na wenyewe kuna kuta hapa, sijui ndio yale yale maombi wanayafanya, aidha kuna utaratibu mwingine ambao wanakuja kufanya. Lakini pia 90 za maangamizi zinawasubiri kwa ajili ya kuanza kete. Ni saa 10 mpaka sasa na dakika 11. Yes, karibu kwenye tanuru la moto. Tayari kabumbu umeanza na Sharp Boys wanajitafuta, ni katika njia za kupita, imesogezwa tena na kwa Bapa, lakini mali imetama nje, ni ya kurusha. Wananufaika Sharp Boys, magudi faza wa Burundian au unaweza kuwaita magudi faza wa Bujumbura. Katikati mwa uwanja na Hoza anaikanyaga vizuri na kutafuta njia ziko wapi, karibu kumdanganya mtu, lakini wamejidanganya. Mali ni ya kurusha. Maendeleo cheza kwake Maestro, msogezwa tena na kukanyagwa kwa Bapa, lakini bado tabu yuko pale pale kwa Sharp Boys. Mali imeondoshwa nje na mlinzi mzaliwa ni Kabumbu. Sharp Boys wanajitafuta, mtaalam Celestin imekataliwa tena. Sharp Boys wanayoishi mali yuko pass kijiko, Rastaman ameiondosha, amecheza heda na wakati mzuri Wilonja katika uwanja. Ludunga ameanza sifuri katika njia za kupita. Daud uweka katika uwanja, amecheza 1 2 touch tena, anaisogeza kabumbu mbali Wilonja, imejibiwa kwa hida, lakini tayari kuna tafsiri ya kwamba kuna madhambi yamechezwa. Ni hatari katika lango la Sharp Boys, ni kwa faida nzima ya AFD Maendeleo. Ni free kick wananufaika Magudi Faza wa zone ya pili ya AFD Maendeleo. Ni pumzi ya moto ya mwamuzi inasubiriwa huku miguu 9 ya ukuta tayari ikiwa imehesabiwa na limewekwa kuta kweli kweli. Nyuma ya mali anasimama Thomas, anacheza nani? Thomas mwaga machalo moja kwa moja kutafuta lango, lakini Yusen alinusa hatari. Ni goli kick kwa faida ya Hussein. Ameanza kutafuta tena Sharp Boys, imekandwa katika njia za kupita, imefichwa kwa heda, ni sifuri katika njia hizi za Jean Claude. Jean Claude weka kofi, lakini imekataliwa. Maestro Inatafutwa njia, imezuiwa. Majalo imemwagwa na Onesmo. Pasi Rula Celestin imeondoshwa na wakati mzuri na Wilonja. Nanganya mtu na amekubali Rashid. Mali imepotea. Jean Claude nje ya 18, weka vipasi na kuimaliza. Imepanda juu. Anayo mali pembezoni mwa uwanja na anatamba nayo. Mpenda. Imetama nje ni mali ya kurusha, wananufaika AFD Maendeleo. Imefichwa kifuani, back pass Mpenda tena. Anaisogeza katikati mwa uwanja under control. Celestine one touch two touch, imesogezwa tena under control. Mtaalam cheza pasi moja nzuri katika njia za kupita, ni nzuri kwake Thomas Mwaga Majalo, nano kumaliza, imewekwa header, nano kumaliza, oh! Offside. Fantastic header, lakini tayari line B ameikataa, amesema ukishaotea huruhusiwi kuendelea kucheza mali.
Nale ya wamu huyo.
Ni free kick kwa faida ya Sharp Boys.
Angekaa chini kwa sawa. Niko naangalia sehemu ya kuikaa hivi.
Katikati mwa uwanja under control. Zefania anawatafuna vizuri. Naoza Maestro anacheza pasi na Upendo. Thomas Celestin amekataa. Thomas tena weka pasi mkunjo, lakini tubu goal kick ananufaika Yusen.
Ba ya karia mekre mango bakate. Bado twemolonda bikela lo 14.
Thomas tayari ameonekana, lakini pumzi ya moto imepanda offside.
Pekea 14 etro na
Twihute rwose bukebuke, twe dutuze kubera ko ntituramera kubona abakinyi bacu bari imbere.
Eme doni ndio tulazimisha. Na wewe eme shiki wewe ndio eme na kama na hapa ngapi?
Agura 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 agura. Erabi. Desigana gena
Toa ile maru.
Kumugenda kumugenda kumugenda.
Tayari kwa simu naenda kuweka mle. Mimi naitoa kalenda.
Wesere.
Ndio chapa.
Twamaze kubabona.
Nani
Bariko baragenda bagenda gute bama. We Sofia. Sofia. Era twamaze kubabona. Bariko barakina, bariko barahubuka. Tuze rero abandi dukine.
Nje ya 18 katikati mwa uwanja, kabumbu bado anachezwa. Imekuwa pasi moja nzuri, imeficha kifuani. Nani wa kwanza kucheza? Anapoteza kabumbu akiwa yuko peke yake kabisa.
Unavyomwandika
Kule stendi huyo.
namba 2 eh? Shukuru jina yake ya pili, jina yake ya kwanza Rashid.
Sasa huyu namba 17.
Namba 17, 11,
Huyu namba 11. Huyo AFD ni 21 navaa.
21.
Cesare.
Cesare Thomas.
Sasa ile Cesare namba anajulikana.
Kwa hida maamuzi anatafsiri kwamba kuna madhambi wananufaika. Imesogezwa tena, amejibu kwa hida mtaalamu Daudi amekuwa kwanza kucheza mali. Inazamishwa na imepita ile nafasi nzuri. Thomas Cesar. Thomas Cesar acha back pass. Anamkataa mtu vizuri. Kwa mkunjo kule lakini haina faida. Anajaribu kuicheza Ludunga lakini imepotea. Ni goal kick kwa faida ya Chiza. Chiza back pass.
Imesogezwa tena, njia zinatafutwa, nani wa kuonekana? Anaificha kwa Hida, mtaalam Wilonja, Master Wilo, kabumbu imezama nje ya kurusha tena, shida bado iko pale pale. Ana control Sharp Boys, amtafuna mtu vizuri, wa pili amekubali, watatu njoho mwekwa maji kwa zuri huku, lakini Hussein ameichukua taratibu na kuisogeza katika njia za kupita. Thomas Cesar imejibiwa tena. Shukuru katika uwanja anapoteza mali akiwa peke yake. Ludunga imesogezwa katika njia za kupita. Onesmo anapoteza mali, pasi mkaa One tena anaweka rula katika uwanja. Wa kwanza ni nani? Mali bado naishi hii, imesogezwa tena pembezoni mwa uwanja ni Maestro Sefania. Jaribu kumdanganya mtu lakini alichokifanya ni tofauti. Mali imejizaa kuwa goal kick faida ya Hussein. Daudi imewekwa pasi katikati mwa uwanja. Cesar Thomas anaacha surprise, anaipokea tena Cesar Thomas, lakini mali imekuwa ni ndefu kuliko kipimo chake. Goal kick Kiza imewekwa pasi mkunjo, imepenya hili. Nani wa kwanza anaitafuta njia? Mchezaji Desire amechezwa madhambi, aidha ni mali ya kurusha kwa kuchukua nafasi. One weka mali chini, One na ndio amepewa wazifa wa kuwasha moto kuna majani yaliyokauka. Kipenga kinasubiriwa nyuma ya mali ni One, imemwagwa katika jicho la box nano kuikanda, lakini imejibiwa kwa heda. Daud ana control, imesogezwa tena katikati mwa uwanja. Ludunga mali imezama nje ya kurusha, wananufaika AFD Maendeleo. Imewekwa tena kwa Kiludunga, anaitafuna vizuri Ludunga, hata katika uwanja kuna goli imewekwa, lakini bado shida iko pale pale. Cesar Thomas cheza back pass kwake Daudi, mguu wa dhahabu umesogeza kabumbu kwa Kiludunga, itakuwa ni nzuri ikifika na imefika. Maestro nahoza Ludunga tena, mali imeondoshwa nje ya kurusha, wananufaika AFD Maendeleo. Maestro mali imepotea ile. Daud amekuwa kwanza washa moto kwenye jicho la box. Tunasogea na mali imekataliwa katikati mwa uwanja. Daudi tena, jicho la box limepatikana kule, imechezwa heda, fantastic. Bado shida iko pale pale. Cesar Thomas, oh, amechezwa madhambi, mwamuzi anasemaje? Tuendelee na kabumbu, no foul. Katikati mwa uwanja, nani wa kwanza ameificha kwa heda, mwamuzi anasema kwamba tusubiri. Thomas Cesar, kadi ya njano ya kwanza inakwenda kumuonekania mchezaji Wilonja. Kadi ya njano ya kwanza amemuonekania mchezaji ambaye huenda ikasababisha kutokujituma, mchezaji beki Kisiki Wilonja.
Amusiache blage. Amusi wa onda.
Mali ni ya kurudi katika position ambayo itachezwa fair play. Imeanza huku na imesogezwa kule. Ulonja ameiweka mbali. Ni katika njia za kumtafuta Mpenda, lakini hakuna faida. Imezama nje na mali ya kurusha, wananufaika Sharp Boys. Imewekwa tena, imejibiwa kwa heda. Nani wa kuizamisha? Nani azame nayo? Sehemu sahihi imepatikana, lakini tayari imetafsiriwa kwamba imezama nje. Wananufaika AFD Maendeleo under control. Hata pass kijiko, watu wanajibizana. Oh my God, kabumbu inasogeza kuta gumu la mzaliwa linaweka chachu kule. Mwamuzi anasema kwamba tuendelee kucheza, bungi bado ni la moto. Imesogezwa tena bapa, imejibiwa katika njia za kupita, under control. Mali iko nje na ni ya kurusha, wananufaika AFD Maendeleo. Sielewi. Mchezo Haida, eneo zuri, Cesar anaweka pasi moja nzuri, nani wa kuikanda kumaliza? Ameikosa mzaliwa, ni ndani ya 18 kweli, amekosa akiwa peke yake. Cesar Thomas ameshindwa kufanya yaliyo ya kwake. Kabombo inachezwa tena, imesogezwa Haida nzuri katika njia za kupita, anaikanyaga vizuri. Oh, surprise, washa moto pembezoni mwa uwanja huko, eneo zuri amepokea Celestine Nahoza, anaicheza tena lakini ameipoteza, bado mali inaishi ile, kwa vipas nana kumaliza kwa heda. Jahazi bado limepungua. Ulaunja weka mbali katikati mwa uwanja tena, imefichwa kifuani, tafuna mtu vizuri lakini ametafunwa yeye, imesogezwa lakini pumzi ya moto tayari imepanda.
Wewe shika offside hao. Wewe shika offside. Wewe shika pena ovyo ovyo. Jana. Ade. Sare. Piga kadi huyo. Ah, mimi niko ade. Hakuna shida.
Kadi nyekundu ya kwenda kumuonekania mtu
Jana shika kadi ovyo ovyo. Jana.
na kabumbu iko katika eneo ambalo litaanza kuchezwa sasa.
Mimi ade. Kuna kadi.
Mali imesogezwa, imejibiwa kwa heda tena ndani ya 18. Nafasi nzuri, nimalizie baba kazi. Oh! Ameikosa nzuri katika mguu wake Jean Claude, huku Huseni akiwa ameshasafiri mashariki, niwekee magharibi umalize kazi, lakini bado yuko chini mchezaji wa AFD Maendeleo. Huenda limemkuta jambo ambalo mwamuzi hajaweza kuliona. Pumzi ya moto imepanda, ishara ya kwamba madaktari wanahitajika kufanya huduma baada ya huduma ya awali kufeli. Bado yuko chini mchezaji na anaondoshwa nje na wachezaji wenzake, kuonekana madakta wamechelewa.
Yuko nje na sasa mali inakwenda kuanza, huduma nyingine zitaendelea akiwa yuko nje.
Yule sawa huyu.
Imesogezwa mali iko patupu na wananufaika Sharp Boys under control. Jean Claude cheza back pass, One anaiweka katika mauwanja, imesogeza kwake Naoza Daudi Seta ameipoteza, imewekwa pasi mkunjo, nani wa kwanza anaichukua Thomas, imedhabishwa nje na ni mali ya kurusha. Mchezo bado una sare tasa, sare ni 0-0. Shukuru
Mambo yani mambo aliingiliana brother. Mambo aliingiliana kweli.
mechi gani?
Naomba ratiba ile. Nira nani Sharp Boys na nani?
Imesogezwa tena katika njia za kupita,
Naenda kuangalia
imesogezwa tena mali. Ni eneo zuri kuweza kutafuta ushindi. Jaribu kukanda mali, lakini bado shida iko pale pale, nafasi bado hanayo. Weka kamba, lakini hichi alichokifanya hakijakuwa na madhara kwake Kiza. Sabu inakwenda kufanyika, anazama mchezaji Sauli na kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji ambaye hajawika sana Set. Set anazama nje ya uwanja na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Sauli. 9 mgongoni. Kabumbu imeanza,
Kuna kabila begi abo kimommona.
imekuwa hida Daud David imekubali ile, imesogezwa tena kwake Daudi tena, imewekwa pass kijiko Dennis anasogeza kwa Arula, lakini imekuwa ni ndefu kweli kweli. Mali kabumbu imechezwa tena, mali ni ya kurusha.
Mseleko biki hapo.
Nafasi nzuri nyingine tena ni katikati mwa uwanja. Daudi kabumbu imezamishwa na imesogezwa katika njia za kupita. Jean Claude tayari amehama engo. Jean Claude amejibu wa kwanza kupunguza jahazi mchezaji mzaliwa katikati mwa uwanja. Imewekwa pasi moja nzuri tena, weka guu, imezamishwa nje na ni mali ya kurusha. Sharp Boys wananufaika.
Sasa tuongeze mwali, tuongeze nguvu, tuongeze nguvu, tuongeze nguvu.
Ana control Mwaga Majalo Ejid kutafuta jicho la box, lakini kilichopatikana ni tofauti na kile ambacho alijaribu kukitafuta. Goal kick kwa faida ya Hussein.
Ile la mpya. Haya hapa kwa rangi.
Hapa kwa rangi.
Imesogezwa tena, imewekwa hida, mali ya kurusha wananufaika AFD Maendeleo. Denis Shukuru amepoteza mali na nimekuwa ya kurusha. Sharp Boys wananufaika. Under control Thomas washa moto kuna majani yaliyokauka. Eneo zuri, nimalizie kazi baba. Oh, fantastic, imekubali.
What a goal! Eneo zuri kweli kweli. Lusakana, fantastic goal. Na hatuwezi kumsifu tu pekee aliyezamisha kabumbu kwenye nyavu. Bado kuna Maestro Thomas aliyeweka pasi na viwango, good assist. Lusakana hajataka kufanya makosa, na ikiwa angefanya makosa basi ashikwe fimbo awekwe, kwa sababu huwezi kukosa pass kama hii kutoka kwa Thomas. Fantastic goal Lusakana ameiongoza AFD Maendeleo na kuwasimamisha mashabiki. Ni muda wa kurudi katikati kwa Sharp Boys, ni muda wa kufanya remontada, muda wa kufanya comeback. Msumari tayari umemsimamia, rula moja iko mbele yake, mzani unaelemea. Fantastic game kwake Lusakana, na amekuwa na mchezo mzuri Thomas, good assist. Huyu ndio baba wa assist. Mali tayari imeanza na iko kwake Sele. Sele ambaye sio Suleiman, ni Sele Celestin. Eneo zuri tena wanachotafuta Sharp Boys. Hawa ni aina fulani ya watu ambao hawakati tamaa. Katikati mwa uwanja tena imesogezwa katika njia za kupita. Wilo anapoteza mali, mwekwa rula tena. Sharp Boys wanachotafuta, jaribu kuweka kamba lakini haina madhara kwake Hussein. Daudi anapoteza mali, Jean Claude anaitafuna vizuri. Jean Claude nje ya 18, namna ya kucheza free pass imeshindikana, imefichwa vizuri tena. Ludunga anaweka vizuri, kitambaa kimepanda, amesema kwamba ni offside. Offside. Kabumbu tena imesogezwa katikati mwa uwanja. Sauli anza sifuri, mali safi imesogezwa, imefichwa na David Dennis, safirisha mali baba mwananyumba Lusakana, huwezi kupewa 10 hafu uwe dhaifu. Huyu ndio Lusakana anaipokea tena, huku kumewekwa gingi, mali ni ya kurusha.
Ndo Amosi huyo.
Lusakana
Ndombolo. Ndombolo. Ndombolo.
Lusakana imesogezwa tena, mali ni ya kwanza eneo la kutenga kwenye mita 6,
Kichwa sifujo mpiti sacha. Kindiwe.
imesogezwa na kuzibiwa kwa Hida. Jaribu kuweka pasi kijiko, lakini imetama nje. Mali ni ya kurusha na nufaika AFD Maendeleo. Eneo zuri mzaliwa zamisha kabumbu nje na ni mali ya kurusha kwa faida ya AFD Maendeleo. Mwamuzi anawakataa, anasema kwamba Sharp Boys, kabumbu inaelekea upande wenu. Ni free kick
Yeah.
imemwagwa katika njia za kupita,
Walisahau kucheka betri kadogo atasikia
imechezwa Hida.
taripuka tu. Amda sikia taripuka leo.
Wilonja ana control, anapita na mali Sele ambaye sio Suleiman, imechukuliwa tena na Maestro Thomas
Leo Sharp Boys wako chini ya viwango.
katikati mwa uwanja. Ludunga cheza na Thomas, vipasi ilikuwa imechezwa ile, lakini tayari mwamuzi amekataa position yake, amemtafsiri tayari alikuwa ameotea. Mali imeanza, anayo kabumbu one katikati mwa uwanja, amepotea na ni mali ya kurusha, ana control Sauli Sele kwake Sauli tena. Kwa pass mkunjo. Kuna mtu ameonawa huko, ni free kick kwa faida ya Sharp Boys.
Kaka tipi kana jezi namba ngapi kule?
Sele kataa mtu vizuri, Sele amechezwa madhambi, ni free kick ananufaika Sharp Boys pia. Kabumbu ni ya kutenga baada ya maamuzi kumtafsiri Maestro amecheza madhambi. Ni free kick. Nyuma ya mali amesimama George. George tengeneza majalo moja kwa moja kule, imejibiwa kwa Hida. Isaya Rashid Maestro amejibu wa kwanza katikati mwa uwanja. Ameweka pasi na upendo Daudi, weka juu Shukuru Rashid anaicheza tena kucheza back pass. Shukuru Rashid Suleiman wanajitafuta, kataa mtu vizuri, pasi na upendo imesogezwa. Sauli anatafuta 18, ziko wapi Sauli? Mali imeondoshwa nje na tafsiri yake ni kona. Kona na ni kona ya kwanza ya mchezo, huku zikiwa dakika chache tu pekee zinasubiriwa. Imekuwa kona ya chini lakini imeondoshwa, haijawa na madhara. Thomas weka mali nje na ya kurusha. Imeanza sifuri, ana control mali bado naishi, imewekwa level nzuri na imekubali na amejibu kisasi kinalipwa hapa hapa duniani. Under control. Anza sifuri kwake Chiza, ameisogeza pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, amepatikana Zakari. Imewekwa pasi nzuri tena, Hussein amekuwa wa kwanza.
Ana sabu.
Imefichwa kifuani na kuanza sifuri kwake Chiza.
Jina gani?
Sabu anakwenda kufanyika, anazama mchezaji Ludunga, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Faustin. Faustin Chakubuta katikati ya uwanja. Tayari kuna madhambi yametafsirika kule pembezoni katika njia za kupita. Ni free kick, amesimama Daud. Daud free kick, mwaga katika jicho la box, limefichwa kwa heda, imesogezwa tena. Kazi nzuri, kazi nzuri, imezamishwa nje na Daudi.
Tatizo tisa mchezaji wenu ndio anaenda kukuta mpira.
Namuuliza jina yake. Jina, mwambie namuuliza jina.
Juere wako ule mwenye ule kule
Ule mchezaji ambaye amesimama.
Ona cha anafanya jina lake.
Sabu anakwenda kufanyika tena, anazama nje mchezaji Ulonja, nafasi yake inachukuliwa na Aliki katikati mwa uwanja. Aliki 77 mgongoni.
Bombo inachezwa eneo la sifuri, anaiweka mbali mchezaji Nehemia, imejibiwa kwa Hida tena katikati mwa uwanja anaicheza Isaya Chaku, anaanza sifuri huku Chaku tena Faustin anaicheza kwake Rashid Shukuru, pass nzuri, nani wa kuimaliza, lakini tayari pumzi ya moto imepanda, imetafsirika kwenda kuzama nje mchezaji Rashid Shukuru, na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na password ya 20 Zawadi. Madhambi tayari amechezwa na ni free kick, ananufaika Sharp Boys. Ananufaika AFD Maendeleo. Dakika mbili pekee zimeongezwa kwenda kutamatisha kipindi cha kwanza chenye dakika 45, huku AFD Maendeleo wakiwa ni waongozi wa bao. Imeanza Sele anaisogeza kutafuta jicho la box, mali imezamishwa nje na ni kabumbu ya kurusha, anaificha vizuri Aliki, amechezwa madhambi, ni free kick. Kadi ya njano inamuonekania Naoza Suleiman, imeonekana kadi nyekundu au ni kadi ngapi zile? Kadi ya kwanza imepanda, kadi ya pili ikawa imepanda, ni kwake Suleiman.
Nipe hiyo.
Mali imeanza huku Sele ambaye sio Suleiman akilalamika. Free kick imechezwa, imefichwa kwa Hida, lakini achiza. Imeanza kwake Sele ambaye sio Suleiman, cheza katika uwanja. Sele tena anaisogeza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika huku AFD Maendeleo wakiwa ndio waongozi kwa bao moja ambalo limedhamishwa na Lusaka 10 ya dhahabu, na dakika 45 za kipindi cha pili zitakuja kujibu nani moja kwa moja anajikatia tiketi ya kuingia katika hatua ya 8 bora. Mimi ni Update Ishara na niko na kiongozi Zedon, na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Ni dakika 45 za kipindi cha pili ambazo zinatujibu moja kwa moja ni nani ambaye ataibiwa na tiketi nzima ya kuingia kwenye hatua ya 8 bora. Sharp Boy dhidi ya uwanja imefichwa na Hida, inarudi nyuma kwake mzaliwa na ameijibu. Kabumbu inasogea tena, ni eneo zuri kupeleka mashambulizi,
0-0.
eneo zuri kweli kweli, lakini bado hakujawa na madhara. Anaichukua Hussein,
0-0 wewe
mali inasogezwa, lakini amekutana kuta,
Oh, ino kamera nikiwa na wasiwasi.
Yeah.
Charge, beti charge kwa charge.
ananufaika kwa kwanza sifuri kwa goli kiki Hussein. Hussein acha mali kwake Wilonja, imesogezwa tena, imefichwa kwa Hida na kuja kuzama nje. Kabumbu ni ya kurusha, ananufaika AFD Maendeleo. Kabumbu iko kwenye njia za kupita. Lusakana jaribu kufanya ujanja, lakini bado ukuta ni mgumu. Kabumbu ni ya kurusha.
Sasa nani ya Abedi? Hapana, ipo nyumbani.
Daudi mali imezamishwa nje tena ya kurusha, bado shida iko pale pale kwao Sharp Boys. Kabumbu inahitajika.
Inachezwa na kuachwa back pass. Weka pass mkunjo. Imejibiwa kwa Hida, lakini Chiza amekuwa wa kwanza na anamwaga maji alo katikati mwa uwanja. Imekuwa Hida. Kabumbu imetamishwa nje na itachezwa fair play.
Oa mzuri.
Madhambi yametafsiriwa. Sharp Boys sogeza kabumbu katika njia za kupita. Anatafutwa Zefania, lakini mali imezama nje na ni kabumbu ya kurusha. Eneo zuri tena, anasogeza mali mbali Wilonja. Imewekwa nje na ni kabumbu ya kurusha. AFD Maendeleo anaendelea kujitafuta baada ya kuwa uongozi wa bao moja. Imewekwa pasi Rula under control. Isaya anamdanganya mtu, lakini amepewa mwili wa dhahabu. One touch, two touch, bali imepotea tena. Imesogezwa katika eneo zuri, mzaliwa anaiweka mbali kabisa na mali imezama nje, ni kabumbu ya kurusha. Ficha vizuri Sauli na kucheza back pass. Mali imezama nje na ni ya kurusha. Wananufaika AFD Maendeleo. Anaicheza haraka haraka pasi na kupoteza muda. Imezama nje tena, Mpenda anayo faida ya kurusha. Katika mshike mshike, mali imeondoshwa. Imewekwa Hida tena katikati mwa uwanja. Mpira wa hatari kwake Chiza, lakini amekuwa wa kwanza katikati mwa uwanja. Eneo zuri, Wilonja naweka kuta lenye dhahabu kule. Sharp Boys wanajitafuta katika njia zile za kupita. Kabumbu ametama nje na ni mali ya kwanza katika eneo la goal kick kwa faida ya Hussein.
Mara kwanza betri kapasukia huko. Yuko atoa betri anataka nyingine kadondoka chini. Mara ya pili receiver ikamgomea. Mwili na
Goal kick Hussein. Sogea na mali kule, lakini tayari imetafsiriwa kwamba kuna kaujanja kamefanyika na sasa itakuwa ni zambi ambayo watanufaika AFD Maendeleo.
Ngapi? Tutakuwa tuko hapa.
Imewekwa katikati mwa uwanja, anaitafuna vizuri na kuona nani yuko sahihi. Imepita ile Thomas amekoja hazi na kuendelea kuimarisha ulinzi. Kabumbu ni ya kurusha. Maestro Isaya nje ya 18 imewekwa kijiko, nani kunimalizia kazi, anairudisha tena lakini ameipoteza. Mpenda anapoteza nafasi. Dhambi ametendewa mchezaji mzaliwa, huku mchezaji akipeleka ishara ya juu Desire kwamba haikuwa kusudi, ni vile tu katika namna ya kugombania kete. Mzaliwa aendelea kupokea huduma ya kwanza. Ni free kick, anasimama Daudi, Weka pass mkunjo ile. Oh! Oh! Kamba imekubali ile. Eneo zuri kweli. Ni kama hawakuona. Ni kama Chiza goalkeeper wa Sharp Boys aliona giza. Ulikuja mshale kwa juu na kuja kumdondokea kichwani. Majukumu yale yalimalizwa kwa kuzamisha kabumbu ndani ya nyavu. AFD Maendeleo bao mbili sasa za kibabe zimekubali. Ni muda wa kurudi tena katikati mwa uwanja Sharp Boys. Imeweka kamba nzuri kweli kweli, akionekana ni Isaya Rashid, weka kamba kweli kweli. Mzani unasoma kilo 2-0. Ubao unasimama 2 yenye nyekundu. Tafuta, wameanza tena namna ya kuondosha mabao yote mawili, wanaweza kufanya comeback. Ngoja muda ndio wakati sahihi utatujibu. Inachezwa tena, wekwa pass mkunjo, ameificha kwa Hida, ana control, anasogea na mali kutafuta iko wapi njia, ameiona sahihi, ni patupu kweli kweli. Jean Claude bado anao faida. Jean Claude cheza back pass, Sahuli anaitafuna vizuri, weka mkunjo, lakini ameondosha jahazi katika namna ya kupunguza jam. Ulonja na Mzaliwa wanakuwa na wakati mzuri kweli kweli. Imetengenezwa tena, imewekwa Hida, imerejeshwa tena, lakini haina madhara. Ni Hussein anacheza mita 6.
Amekuja kunisimamia hapa mbele.
Goal kick, mpira wa mita 6 Hussein, lakini anadhamishwa nje mchezaji Wilonja. Mita 6, kabumbu imesogezwa tena, anatafutwa Lusakana, anaisogeza, tukimbie Lusakana nje ya 18, bado anayo faida. Weka pass kijiko, Maestro Isaya uko wapi? Imechezwa Daud, imesogezwa kabumbu yuko katika njia za kupita, anaizuia kwa kurudia nyuma. Kabumbu inaishi, ameichukua mtaalam, amechezewa madhambi na ni nafasi ya kwenda kutafuta lango la Hussein kwa faida ya Sharp Boys.
Watu hao wote waende kule. Nyuma kasako pasue mtu nendeni. Nyuma kasako pasue mtu nendeni kule. Jamaa na wewe nenda kwanza. Nenda.
Ala cha polisi pia basi byakolo byose byakolo. Abyakolo bile tabe usiana yake. Angere maje. Ngere maje
Ni free kick George. George anazitafuta njia lakini bado ni gumu kupatikana.
Wewe fanya kilichokuleta.
Imegeuzwa tena, imeficha kifuani,
Wewe umekalisha wenzako kazi gani? Eti nyie toka.
imewekwa hida na kabumbu ni ya kurusha, wananufaika AFD Maendeleo.
Kazi kama huwezi unawaambia bana mimi hii kazi siwezi.
Imesogezwa tena.
Na unaruhusiwa kukaa peke yako hapo. Eti nyie toka.
Imewekwa nafasi nzuri tena, Daudi anaitafuta njia. Back pass. Chukua mali taratibu, Nehemia Sele. Kabumbu imechukuliwa juu tu, hakuna madhambi. Imewekwa kofi. Imeweka mbali kweli mchezaji mzaliwa. Imefichwa vizuri Celestine anaiweka pazuri, lakini pameonekana kwa pachungu baada ya kutendwa madhambi. Wananufaika AFD Maendeleo, ni free kick. Imewekwa kamba huku ikiwa ni kichekesho kikubwa. Goalkeeper yuko nje ya lango, Hakizani yupo katikati ya lango. Hussein umefanya nini? Hussein umekula nini? Kamba imekubali Hussein. Hakuna namna Hussein. Wachezaji wenzake wanakuja kumpa motisha. Moja kati ya mabao ya kizembe kweli kweli. Wachezaji wawili dhidi ya mchezaji mmoja wameshindwa kufanya makubwa, huku Hussein akizani yupo kwenye lango, kumbe yuko nje ya lango. Daud anaiweka mbali, nafasi nzuri kwa tafsiri, kuna madhambi. Isaya anapewa faida ya kabumbu nzima.
Mimi ni West tafsiri hii kuna set nini? Gari yako.
Imewekwa kamba moja kwa moja kutafuta lango, lakini imetama nje. Goal kick kwa faida ya Chiza katikati mwa uwanja. Mali imepotea na ni mali ya kurusha, imesogezwa tena, imefichwa katika njia za kupita. Sele weka pass kijiko tena, eneo zuri, imefichwa vizuri. Kabumbu inasogea ile mali bado naishi huku mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi ambayo tayari yametafsiriwa. Guardiola kabumbu ya kuweka chini, imeanza. Daud, kadi ya njano imemwonekania mchezaji, ni free kick, anasimama Wilonja.
Mkorogo. We mkorogo, mkorogo. We mkorogo. Refa mkorogo. Anataribisha mpira
Wilonja imewekwa haida tena, Nafasi nzuri Aliki ni ya kurudi eneo la goal kick, hakuna muda wa kupoteza, anahitajika mwamuzi.
kuharibisha mpira.
Kuna kadi nyekundu inakuja kuonekana moja kwa moja huko.
Wale pale cha usenge mkorogo.
Nyekundu.
Lakini hizi kadi sioni jinsi wanavyozitoa. Kadi inapengamia kwa Warundi.
Mali imeanza, imesogezwa na inakwenda kuzama nje. Kabumbu ni ya kurusha. Imewekwa hii, imesogezwa tena, anaweka kamba moja kwa moja na kumaliza kazi. Nafasi nzuri, fantastic Daudi, ni nzuri kweli kweli. Iweka tena kumtafuta Maestro, eneo zuri Aliki. Aliki ameipata, Mwaga cross kwenye jicho la box, imewekwa heda kule lakini imetama nje. Goal kick kwa faida ya Chiza. Imechezwa tena. Mwamuzi anasema kwamba mali ni ya kurudi.
Ntarabye muribaza mwe mukunda kuraba n'abavyeyi bahenye murabe.
Sasa refa unafanyaje?
Chiza. Kabumbu imeanza katikati mwa uwanja. Imechezwa heda. Anaisogeza katika njia za kupita. Sharp Boys wanajitafuta na kulitafuta bao moja. Huenda mchezo ukatamatika na sare tasa, aidha sare ya 2-2 na mikwaju ya penalty ikatujibu nani mwenye tiketi nzima ya kuingia kwenye hatua ya 8 bora. Imezamishwa tena. Kabumbu inasogezwa, imewekwa pass, imekataliwa. Sharp Boys wanajitafuta. Upendo unasogezwa eneo zuri kweli kweli, good surprise, weka kamba kutafuta Hussein, lakini mali imekataa. Imesogezwa tena na imewekwa hida, imezama nje na ni kabumbu ya kurusha, imewekwa hida, mali naishi na inasogezwa katika maeneo ambayo hida tena, free kick wananufaika Sharp Boys, weka mali katikati mwa uwanja, inachezwa tena eneo zuri kweli kweli. Sharp Boys wanaupanga katikati mwa uwanja. Sharp Boys imesogezwa kutafuta lango lakini imefichwa kwa hida. Maestro Chaku Daudi anaisogeza vizuri sana, good position. Lusaka Peter Mali, lakini imezamishwa nje, ni mali ya kurusha.
Nani lepa umebeti wewe? Huyu lepa amebeti huyu lepa huyu. Amejikrimu vibaya mjinga huo. Amejikrimu vibaya.
Dakika 5, dakika 2.
Imechezwa tena, inachezwa moja kwa moja na kurejeshwa tena, anajaribu kupita na mali eneo zuri, back pass, weka kambo nje, goal kick kwa faida ya Chiza. Mwaga maji katikati mwa uwanja, control dhambi na wananufaika Sharp Boys. Sabu inafanyika
Bodaboda babwarahiye.
toka mchezaji Thomas na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na mchezaji ambaye anaingia kileleni mwa mchezo. Ni free kick, mwaga maji, David ameikataa. Eneo nzuri tena, dakika 90 zimetamatika huku mchezo ukiwa na kilo 2 kwa kilo 1, akiwa amenufaika kwa kilo 1 AFD Maendeleo. Ameipata tiketi nzuri na nzima ya kumpeleka kwenye hatua ya 8 bora. Nini anakwenda kukifanya? Ni moja kati ya maklabu yenye historia. Nini anakwenda kujenga historia nyingine tena? Mimi ni update na hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.